Siku maalum sana ya kukumbuka kuzaliwa kwa dayosisi. Na kupongeza pia Mchungaji Dr. Meshack Nchinga kwa kuchaguliwa kuwa msaidizi wa askofu, na leo hii pia utaingizwa kazini rasmi. Niwapongeze pia Wanakonde wote kwa kuwapata viongozi hawa watakaoingizwa kazini leo kuiongoza dayosisi hii baada ya kupita katika kipindi cha mgogoro uliowasumbua na kuwaumiza sana. Kwanza niseme poleni, poleni ndugu zangu wa Konde. Na wale mnaofahamu maandiko mnajua kabla ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo aliwaahidi wanafunzi wake kwamba wangepokea nguvu itokayo juu ambayo ingewawezesha kuwa mashahidi wake, watoke pale Yerusalemu wakaihubiri Injili kwa mataifa yote. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza ukisoma mstari wa 4 na wa 5 tunaona Bwana Yesu akiwaagiza wanafunzi wake. Anawaagiza, anawaambia msiondoke, msiondoke mahali hapa mpaka hapo mtakapokuwa mmepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Msiondoke. Na wao wakatii, hawakuondoka. Tunaambiwa wakawa wako katika kukesha, kuomba, lakini katika umoja wao. Katika umoja wao. Na ni katika kukaa kwa namna hii ndipo tunapoambiwa kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia siku 10 baada ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa kuna jambo la kujifunza ndugu zangu. Kanisa la Mungu, kuna jambo la kujifunza. Msiondoke mahali hapa. Kaeni katika umoja wenu hivyo hivyo. Endeleeni kumuita Baba hadi hapo mtakapopokea nguvu kutoka juu. Utii na kusubiri kupokea nguvu ya Mungu inayotupa kuondoka sasa na kumshuhudia Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anayo nafasi ya muhimu sana katika kanisa. Katekisimu ya Dr. Martin Luther inasema yeye huyu Roho, pasipo yeye, na sisi tumeimba katika ule wimbo wa 132, pasipo msaada wa Roho siwezi kumjua, kumfahamu Yesu, siwezi kumwamini Yesu. Sisi watumishi wa Mungu, ule muda wa ukimya na kutulia kwa Mungu, kumsikiliza Roho Mtakatifu ananiambia nini. Kwa viongozi waliopewa mamlaka, ndugu zangu mko hapa, is that time ya kukaa na kusema Mungu, Mungu, nakuomba nipe Roho wako aniwezeshe, anishauri, aniongoze. Na utakuta sasa hakuna muda huo, hakuna muda huo, tuko busy. Tusikilize na kufuata ushauri wa Roho wa Mungu, tutafanikiwa na kamwe hatutamkosea Mungu. Roho Mtakatifu ni msaidizi, Biblia inamuita hivyo. Sisi peke yetu ndugu zangu hatuwezi lolote, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa wafuasi wa kweli na waaminifu na kutenda yale yanayompendeza Mungu. Hata Yesu Kristo mwenyewe amesema katika Injili ya Yohana sura ile ya 15, anasema tusipokaa ndani yake yeye Yesu, hatuwezi kuzaa matunda, hatuwezi neno lolote. Tutahangaika usiku kucha, wiki nzima, miezi, tutaweka jitihada nyingi sana, lakini unapokuja kuangalia pale mwisho unakuta jibu, matokeo ni kama sifuri. Ndio mhubiri anaita, nikaona nikakuta yote ni ubatili tu. Sasa wakati mwingine unakuta Roho anayezungumza.
Ni Roho Mtakavitu na sio Roho Mtakatifu, na bado watu wanajiita watumishi. Napenda kusema saa nyingine hata wakati unapofika una kitu cha kusema, hujui useme nini. Kwa mtu anayejinyenyekesha kwa Roho huyu Mtakatifu, Roho anampa la kusema. Kina Petro, kina Paulo walikuwa wakikamatwa na kufungwa na kupelekwa mbele ya mahakimu na wakuu wengine wa jamii na wa dini, lakini walikuwa wakishinda mashtaka walikuwa wanapewa kwa ushindi mkubwa, si kwa sababu ya ujuzi waliokuwa nao tu, bali kwa nguvu ya Roho wa Mungu iliyokuwa ndani yao. Nguvu ya Roho ya Mungu. Siku hii ya Pentekoste ukumbuke siku zote siku hii ambayo itakuwa pia ni kumbukumbu ya Roho Mtakatifu. Ukakumbuke sana kumhitaji huyu msaidizi ambaye twapewa na yeye aliye Bwana wa kanisa. Roho Mtakatifu huyu akakuongoze, uwe tayari kumsikiliza na kufuata yale atakayokuelekeza. Epukeni sifa na majigambo yasiyo ya kimungu. Wakati ule nikikemea mambo ya watu wanakuwa vifutu, sikumaanisha tu wanasiasa, lakini niliona vifutu hata miongoni mwa wanaoitwa watumishi wa Mungu. Hatari, hatari inayoiangamiza kanisa. Ndugu yangu Mwakihaba, ukitaka kwenda salama katika utumishi huu, usiwe kifutu. Labda kama utafutika basi ufutike, kwa kuwa utakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini sio, tafadhali wewe na msaidizi wako Dr. Njia mkajinyenyekeze katika Mungu, ili yeye Mungu mwenyewe awainue, awasimamishe kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Viongozi wengi, ndugu zangu, viongozi wengi wameacha kabisa kumsikiliza Roho Mtakatifu na badala yake wameamua kusikiliza tamaa zao wenyewe. Tamaa zao ndizo zinazowaongoza. Ninyi ndugu zangu Dayosisi ya Konde ni mashuhuda katika hili ninalolisema, maana tumejionea kanisa la Mungu likiongozwa kwa mihemko na masilahi ya watu binafsi kuliko kumtazama Mungu na kumsikiliza Roho wake. Tutambue kwamba unapomwacha Mungu na kuanza kufuata tamaa zako, Roho wa Mungu huondoka ndani yako na anakuacha ukifanya mambo yako tu, huku wewe mwenyewe ukijidanganya kwamba unachofanya ni kazi ya Mungu, kumbe sio. Mfalme Sauli, si mnaelewa historia yake? Roho wa Mungu alihama, alimuondoka, na mnajua mambo aliyoendelea kufanya baada ya Roho wa Mungu kumuondoka. Mpendwa Baba Askofu mteule na msaidizi wako, tafadhali kaeni katika neno la Mungu na muisikilize sauti ya Roho wake. Mkimsikiliza Roho wa Mungu mtakuwa wanyenyekevu, na yeye atawapa hekima na busara za kuliongoza kundi alilowakabidhi. Kumbukeni, kundi mnalopewa si lenu, ni kundi la Mungu, na Mungu, na huyu Mungu ambaye kundi ni lake anacho kila kinachohitajika ili kuliongoza vyema kundi hili. Kila tunasema tool unayohitaji, nyenzo unayohitaji kuliongoza kundi la Bwana. Usitafute mahali pengine na usidanganywe ukatafuta mahali pengine. Na hili napenda mshike vizuri. Roho Mtakatifu hapatikani mahakamani. Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwezeshaji.
Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwezeshaji hapatikani kwa waganga wa kienyeji, hapatikani kwa waganga wa kienyeji wa hapa ndani ya nchi na hata wa nje ya nchi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwezeshaji wetu ni wa Mungu na anapatikana kwa Mungu tu. Ninakusihi Baba Askofu mteule pamoja na msaidizi wako, tafadhali msiondoke kwa Mungu na msije mkajaribiwa kuzitegemea nguvu zenu wenyewe wala nguvu yoyote katika dunia hii katika kuliongoza kundi la Mungu. Mungu hapungukiwi hata siku moja. Pale utakapojisikia kupungukiwa, mpendwa Askofu Mwakihaba, jitafakari, jiulize, wapi nimemwacha Bwana? Wapi nimemwacha Bwana? Uende kwenye magoti umsikilize Mungu, umwombe Mungu. Washarika, na ndivyo alivyofanya Mfalme Daudi, si ndio hivyo jamani? Andike kwamba nguvu na maarifa yenu vinaweza kuisaidia dayosisi hii pasipo msaada wa kweli wa Roho wa Mungu. Mkamlilie Mungu, ndugu zangu Wanakonde, mkamwite Mungu maadamu anapatikana. Kuna watu katika mgogoro huu nimeona wakitumia nguvu nyingi sana za mwili na propaganda za uongo ili kuwashawishi watu wawafuate. Na ninyi ni mashahidi. Sisi tulikaa kimya, tulitulia madhabahuni pa Bwana. Na asanteni, asanteni ninyi kwa kuwa mlisimama kwa uaminifu katika maombi na katika kumtazama Yesu. Asanteni. Sasa niwaonye wale ambao bado mnashikamana na wale ambao wameamua kwa makusudi kabisa kwenda kinyume na kumsikiliza Roho Mtakatifu, niwaonye na nasema angalieni. Na hii ni kwa wachungaji, kwa Wakristo wachache ambao najua wamedanganywa tu. Hayo mwajoni. Sasa niseme tu, angalieni msishiriki laana yao. Kama wao wameamua kwa makusudi, pamoja na jitihada zote za kuwashauri, jitihada zote zimefanyika, maaskofu wamefanya jitihada, watu wema wa dayosisi hii, najua wazee wa Mbeya wamefanya kazi ya kuwashauri tangu mwanzo, lakini ikawa kama sikio la kufa. Inasikitisha, inasikitisha. Lakini tuende tuzidi kwenye kupiga magoti, Mungu yeye atazungumza nao kwa njia yake. Mimi binafsi ninawaombea ndugu zangu kwa Mungu. Wewe Baba Askofu mteule na msaidizi wako, na waombea washarika wote wa dayosisi ya Konde, neema ya Mungu isiondoke kwenu. Nawaomba sana usitazame wala kufikiria mgogoro uliopita. Yeye mwenyewe anasema, tazama ya kale yamepita, na yamepita kweli, wala Msiwaangalie waliochochea na kwa hila kabisa, kwa makusudi kuufanya mgogoro kuonekana kuwa ni mkubwa sana. Msiwaangalie hao, tazameni Yesu. Huyu Mungu, huyu Yesu aliyetupitisha katika mgogoro huu, yeye mkamsikilize yeye, mkamsikilize Roho Mtakatifu ambaye ni roho wa amani siku zote, sio roho wa shari, na ndipo mtawaunganisha Wanakonde. Ni watumishi hamjaitwa kuligawanya gawanya kundi la Bwana. Mimi nikamshangaa mmoja, yeye kwenye dayosisi yake amepasua pasua dayosisi, ameiacha ikiwa vipande, alafu eti ndiye anakuja Konde anasema kwamba mimi nimekuja hapa kutetea dayosisi ya Konde, wakati dayosisi yake miaka 6 jimbo halipo kwenye dayosisi, aliwafukuza yeye. Kuna siku mchungaji, askofu, Mungu atakuuliza liko wapi lile kundi langu jema nililokukabidhi? Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, ili ukawe na maungamo mema mbele ya Mungu, mbele ya Bwana Yesu utakapoulizwa. Askofu Mwakihaba, msaidizi wa Askofu Mjinga, lile kundi jema nililokukabidhi, useme Bwana, mimi nilifanya tu yale niliyoyaweza, lakini kundi lako hili hapa. Mungu akawawezeshe mkafanye hivyo, na Mungu akalibariki neno lake hili, ndugu zangu, na tuendelee kama kanisa la KKKT, lakini tuendelee kwa kweli kama watu wacha Mungu. Mimi sijali wewe ni dini gani, lakini mcha Mungu wakati wote, sikiliza sauti ya Mungu. Iko dhamiri ambayo Mungu ameweka ndani ya kila mtu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.